Ulivunja kiapo Msati, sasa ni zamu yako kulipa deni.
Naka kang'waka tena.
Vuli ndo kwanza imeanza na damu ya kwanza ishachukuliwa.
Acha ushirikina wako. Hii siyo vuli, haya ni mauaji.
Hata simba anapolia usiku usizanie analia kwa njaa, kuna roho inahitaji kulishwa.
Nyie, huu sio muda wa kulumbana. Natakiwa tuangalie kilichopo na tujue tunamsaidia vipi mwenzetu, au unasemaje Ngunda?
Baba, usiku wa kuamkia leo nimeota ndoto za ajabu sana. Nimeota mtu ametapakaa damu mwili mzima na amenishika mkono wangu, na sauti nyingine nilikuwa nasikia inaita jina langu, Kasa, Kasa.
Kasa mwanangu, kuna ndoto zingine haziwezi kuepukwa.
Karibu.
Asante. Habari?
Nzuri.
Peru, kifo cha Aisha inavyosemekana sio mwanzo wala mwisho.
Oya Fon, emchuo.
Kuna mtu anafanya mchezo mchafu na leo lazima tumjue.
Na usimsimulie mtu yoyote yule kwa usalama wako zaidi.
Baba, lakini naogopa.
Usijali mwanangu, kila kitu kiko sawa, ni mambo ya kawaida tu.
Sawa.
Kuna mtu anatumia kivuli cha ukoo wa mzee Msati.
Haujui unachokizungumza Ngunda. Mvua ikinyesha, ardhi haina budi kulowana na damu.
Dada Kasa atauliwa usiku wa tambiko. Kivuli kinanionyesha. Hapana, haiwezekani, haiwezekani.
Natalia na chiki mundu na Natalia na chiki mundu benge baka walikanga benge baka sunga membe komuhuru ni jenda juu ukomuhuru ni jenda juu biti kindamba lukongolo lumo kwa kujenda kotwike. Mizimu yoko wangu, mizimu yoko wangu, mizimu yoko wangu Wangomboloni, mizimu yoko wangu Mtanange, mizimu yoko wangu Usimbe, mizimu yoko wangu Mpoyoyo wakina Kwangaya Abdalla Saidi, mimi ningalipo bado nalinda, bado nalinda, bado nalinda. Nyangogota mwenyewe ulioniacha kazi bado nalinda, nipo nalinda.
Ulivunja kiapo Msati, sasa ni zamu yako kulipa deni.
We nani?
Vuli, damu ya tatu ni ya kwako.
Kwa nini ndoto zangu zinaishia pale pale? Sema damu.
Nani wewe? Jitokeze nikuone. Helu. Yaani kama kuna kamtu kanazitumia nguvu za kwa mzee Msati, tunaangamia.
Ngunda, wewe unaona kivuli, mimi naona damu. Kuna mtu amefungua mlango wa zamani.
Kamlango tena au ndo kamlango ka kwa mzee Msati?
Sasa mimi nakwenda.
Samahani baba, naweza nikakuuliza swali?
Uliza.
Baba, hii alama ina maana gani? Maana kadri siku inazidi kwenda Inazidi kuongezeka.
Ji, lazima tujue mtu aliyemuua Aisha. Mimi sitaki kuishi kwenye hofu.
Ni kweli, maana hofu inaua haraka kuliko upanga. Fondo, tuwe makini tusije tukaangamia.
Ni kweli.
Usirudie tena kuniuliza swali kama hilo kwa usalama wako.
Hiyo alama usije ukamwonyesha mtu yoyote yule. Hiyo ndiyo sababu ya mauaji.
Ina maana mimi ni muuaji?
Nitarudi.
Hapa kutakuwa kuna kitu.
Mababu, naomba muendelee kunilinda, yaani kama ndo mwisho wangu huu, visiendelee kunitokea.
Mwanindu mwana ika yangu, Uvumali babili ugalabuge ukibawu mwanindu tandalikolo mwanindu mwana ika yangu uvumali babili lilili ngalabuge ukibawu nanindu tandalikolo. Mji huu kukosa mimi watu wataangamia. Wakifungua tu mlango mambo yote yataharibika. Inatakiwa niwe makini sana.
Uliambiwa usitafute siri, sasa lazima uilipe.
Unanijaribu. Mi ndiyo Msati cha Mtungi, na siri ya mtungi ajuaye kata peka yake.
Mbona macho yako hayana amani toka jana?
Sijui. Kila siku nasikia sauti za ajabu zikiniita kwa jina langu. Kasa.
Sauti? Unamaanisha sauti za watu ama?
Sio sauti za watu. Ni kama sauti za marehemu watu waliokufa. Na wengine mpaka ninaofahamu waliofariki muda mrefu. Wanaita jina langu Kasa, Kasa.
Kasa. Ni nini hiki?
Hey, Mungu wangu. Ni kitu gani kinaendelea kwenye hichi kisima?
Tumeanza kupoteza watu. Na maji ya kisima yameshabadilika rangi. Hii ishara tosha, kuna mlango umefunguliwa.
Unamaanisha mlango wa ukoo wako? Msati, kuna kitu unanificha?
Na vitu vingine havitaji ovyo.
Unaniacha njia panda. Naomba unieleweshe vizuri.
Pelu, ukafanyaje tena hapo?
Sijui ni nani anacheza na roho za watu wetu, lakini hii haitoendelea.
Nisikilize, ukiendelea kuishi utafahamu haya maisha yanahitaji nini.
Hii ni njia pekee ya kujilinda. Kuna kitu kikubwa kinakuja kutokea.
Nani tena anataka kuja kukangamiza ka kijiji ketu?
Sio mtu, ni nguvu ambayo mzee Msati aliifungia na sasa imeamka.
Niliona watu maeneo haya juzi usiku walikuwa wanazunguka kitu, lakini bahati mbaya sikuona vizuri.
Kwa nini kutuambia mapema? Shija, hiyo ndio sababu ya vifo hivi.
Shh. Hamsikii? Kuna mtu anakuja.
Hii damu
Sio damu yangu baba, lakini kila mtu ambaye anajaribu kuwa naye karibu, wote wanafariki.
Musitafute, musije mkafichua, maana mkifichua mtakufa.
Usijali mwanangu, nitaliweka sawa. Nenda ndani kwa ajili ya kuisafisha.
Usiku wa jana nilikuwa na kwenye kapoli nikaweza kuona watu wakikutana. Unaweza ukaniambia ni kina nani?
So kila unachokiona kinaweza kusemwa. Kuna damu imeanza kudaiwa.
Unamaanisha nani? Msati au wewe?
Alama hii ndio niliyoona kwenye ndoto,
Usikaribia alama hii, ina uhai ndani yake.
lakini kila kitu kipo ndani yangu. Ni kama mimi ndo sababu ya haya yote haya.
Basi sisi tufuate kilichotuleta. Tukidili na hivi vitu vitatuchanganya.
Hii lazima iwe siri. Yule mzee hataki ushahidi wowote,
Na kazi hii lazima ifanyike kwa haraka, maana kuua kwetu ni kawaida.
Tafute mchawi nani? Mchawi yupo miongoni mwenu, na huyo ndio anaua ndugu zenu.
Naona umeshaanza kucheza na roho ambazo zimefungwa kwa damu ya ukoo wangu. Kwa nini unazifungua tena?
Kwa sababu hizi ni zama zangu. Msati, wakati wako umeshakwisha, na wanakijiji hiki wataenda kujua ukweli wote uliojificha dhidi yako.
Ng'ombe azeeki maini, mi wakati wangu haujakwisha. Nadhani unanitambua vizuri, nitakuonyesha.
Bado hujasema, ila kwa sasa utasema tu.
Tunaona miili kila wiki. Hii sio kazi ya Mungu. Kuna wachawi miongoni mwetu.
Ukilaumu bila ushahidi unaweza kuua mtu asiyekuwa na hatia. Haya mambo sio madogo, ni makubwa.
Ni kweli, lazima tujue nani anacheza na damu za watoto wetu. Hatuwezi kunyamaza kimya tena.
Cha msingi tuwe makini, tutajua kinachoendelea.
Nikigundua ni mtu ambaye namfahamu, sijui nitamfanya nini, ila nitaumia sana.
Tuendelee kulifuatilia hili, tusiache. Tutabaini.
Peru alifanya mateka wa siri zake. Tumemwamini kwa miaka na sasa damu imejaa kila kona.
Lakini Mzee Msati ana nguvu, na ni kwa nini tufuate mtu dhaifu wakati Peru bado ana nguvu?
Kama tukiendelea kugawanyika, basi wote tunakufa. Hakuna upande wa kuokoa bila sisi kuwa kitu kimoja.
Kwa hiyo una maana gani?
Ndio hivyo, umoja ni nguvu.
Unataka kujua siri?
Sasa lazima utailipia.
Hapana, yaani mimi mwenyewe sijafanya chochote, nilitaka kujua tu.
Lazima uilipie.
Wewe tena?
Nahitaji uniletee Kasa. Kisha niletea nitakupunguzia adhabu.
Sihitaji kupunguziwa adhabu. Nahitaji ufanye kazi.
Sawa.
Mababu, nimejaribu kuzuia damu hii, haiziwiliki. Naombeni nguvu mpya kwa ajili ya kulikabili hili.
Kasa mwanangu, kila unachokiona kwa sasa si ajali. Wewe una damu ya ukoo wetu, ukoo ambao umekula kiapo cha giza karne zilizopita.
Baba, unamaanisha mimi ni mmoja wao? Na hata zile ndoto ambazo zinanitesa?
Ndiyo, ndoto hizo ni mlango. Damu ikikutaka haitakuacha, lakini kumbuka, unaweza kuzitumia kuokoa au kuangamiza. Hapo ndipo nguvu zako zitakapoelekea.
Ikiwa kweli mimi ndo mwisho wenu, basi naonesheni nguvu zenu sasa.
Hii imezidi. Kila wiki tunazika mtu. Ni nani anayetufanyia haya?
Mkunda alikuwa rafiki yetu. Sasa najiuliza kwa nini amekufa kifo kama hiki?
Msilie bure.